Mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiangalia katika aya yake, kwanza moja katika vitu zinapelekea Uislamu kubaki jina ni kukubali madhambi. Katika hizi zama tumekuwa ni wenye kukubali dhambi, tunaendelea nayo. Mtu fulani anafanya, maadamu anahusiana na sisi, tunaachana naye anafanya. Maadamu ni mtoto wangu anafanya, tunaachana nayo. Yaani tumeikubali dhambi. Ya kwanza katika umma, kama alivyosema, ikiwa al-ummu madrasatul ula, mama ndio madrasa ya kwanza. Ikiwa atakuwa ni mwenye kutengea, watoto pia na vile vile watakuwa ni wenye kutengea. Sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kuongelea wanawake, kwa kuwa katika zama zetu za saizi wenye kueneza madhambi, ndugu yangu Islam, ni wasichana wetu na mama zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izza an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmusi uthuriya dukhuli tahta qawlika ya ibad wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Allahu rabbi la uridu siwahu hal fil wujudi hakikahu illa huwa ash-shamsu wal badru min anwari hikmatihi wal bahru wal barru faydhu min atayahu wat tayru sabbahahu wal hushu majjadahu wal mawju kabbarahu wal hutu najahu wan nasu ya'sunahu jahran fayasturahum wal abdu yansa wa rabbi laysa yansahu. Laqad raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan wa rasula. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine ila ni Mtume Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie. Tukiwa wenye kuzungumzia katika mawaidha yetu ya leo, Uislamu kwenda kubaki jina. Yaani mambo ambayo sisi tunakuwa ni wenye kuyafanya inapelekea Uislamu kubaki jina. Kwa kuwa Waislamu wenyewe hawatakuwa, tutakuwa tunaitwa tu jina Muhammad, kina Mahmud, kina Nur, ndo basi, lakini hatuna Uislamu. Na ni mambo mengi katika haya ya kupelekea Uislamu kubaki jina. Kwa sababu gani? Tuko akhiru zaman, zama za mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiangalia katika aya yake, kwanza moja katika vitu zinapelekea Uislamu kubaki jina ni kukubali madhambi. Katika hizi zama tumekuwa ni wenye kukubali dhambi, tunaendelea nayo. Mtu fulani anafanya, maadamu anahusiana na sisi, tunaachana naye anafanya. Maadamu ni mtoto wangu anafanya, tunaachana nayo. Yaani tumeikubali dhambi. Ya kwanza katika umma, kama alivyosema, ikiwa al-ummu madrasatul ula, mama ndio madrasa ya kwanza. Ikiwa atakuwa ni mwenye kutengea, watoto pia na vile vile watakuwa ni wenye kutengea. Sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kuongelea wanawake, kwa kuwa katika zama zetu za saizi wenye kueneza madhambi, ndugu yangu Islam, ni wasichana wetu na mama zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nabii, ewe mtukufu wa daraja, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Hii ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri ya kwanza, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Waambiwe nini ndugu yangu Muislamu? Yudnina alayhinna min jalabibihinna, Wawe ni wenye kujistiri na kujihifadhi. Hapa ndo balaa inakuwa ni yenye kuanzia. Kullu hawadith tabda'u minan nadhar, vizushi zote zinaanza kwa kuangalia. Balaa zote ndio mpaka ufikie mtu anaenda kuzini, kwanza aliona. Ndio mpaka ifikie mtu alienda kuiba, aliona kitu fulani ni mzuri fulani. Ndio mpaka ifikie mtu anahusudu mwingine, aliona mtu fulani iko na neema fulani. Zote Shauki Bega anakuambia kullu hawadith tabda'u minan nadhar, uzushi zote zinaanza na mtu kwa kutazama. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambie wake zake? Kwanza katika kuzungumza ama katika kuamrishwa, tukisoma dawa tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa andhir ashirataka lakrabin, kwanza waonye watu wako wa karibu. Ukienda kuelezea kunje inaonekana kwako kuko sawa. Ndio tunarudi pale katika mama. Mama ndo kila kitu. Ikiwa mama hatakuwa ni mwenye kuelekeza watoto wake, ndio utakuta balaa zote zinatokea huku, hawadithi zote, watoto wa zina, zina imezidi, yani balaa zote, kesi baada ya kesi, kesi baada ya kesi. Kwa sababu gani? Hatukuangalia msingi. Na lote hili linaletwa kwa sababu gani? Tulikosa kufuata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama atakum rasulu fakhudhuhu, yale aliyoletea mtume wa Mwenyezi Mungu yachukueni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea akaambia wake wa Kiislamu na akaambia banati zake na wake zake, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajistiri, wajihifadhi. Turudi katika fiki ya Imamuna Ash-Shafi, anasema katika kusoma mlango wa aura, anaelezea auratul mar'ati, uchi wa mwanamke, jamii badaniha, ni mwili wake wote. Akakuja akaielezea hapa chini, illa alwajhi walkaffain fi salah, isipokuwa uso hapa hivi, uso na mkono katika swala, kwa lazima ziguze chini. Sasa leo tuangalie katika wanawake zetu, katika mama zetu, katika mabanati zetu, wanako katika hali gani? Wako katika hali gani? Alafu kesho wewe unataka huyu mtoto huyu huyu akuwe ni mwenye kujistiri, aonekane na hulka na umbo ya Kiislamu, wakati kutoka utotoni anakuwa hana lolote. Usipomzoezesha kutoka utotoni kuanza kuvaa jilbab, kujistiri, kujihifadhi, hata akifika kule college, secondary kule, itakuwa ni kazi bure ukimlazimisha. Unang'ang'ana kumlazimishia huko secondary, wewe sasa umekuwa msichana mkubwa wa Kiislamu, jistiri. Atajistiri vipi wakati asili yake kutoka chini alioneshwa kuvaa malongi, yani vitu za ajabu ajabu? Atajistiri vipi wakati mtoto akivaa vile mzazi anaona ndo modernism katika Uislamu? Na tukiangalia moja katika vitu ambazo zinaleta madhara katika Uislamu ni kuweka usasa katika Uislamu. Ni maisha mambo leo, lazima tuende vile tunataka. Zimekuja hizi jilibabu za ajabu ajabu, yani zimekuja za kufunika tu uso peke yake, ni fupi huku nyuma wala mbele, akinama mgongo yote iko nje, hapa mbele pamekuja hivi padogo, bado tunaita ni majilibabu zile. Zimekuja buibui ambazo ni za kustaajabisha, ni kichungi kabisa, si buibui za Kiislamu hizi. Tuambiane ukweli, hizi buibui zenye zimekuja sasa hivi wasichana wetu wanakuwa ni kujistiri, si za Kiislamu. Buibui iko wazi yote hapa katikati, anatembea akiwa wazi, anatembea town mzima iko hivyo wazi, akirudi akiingia karibu kufika kwao ndo anajifanya anajistiri. Hii si ni unafiki ndugu yangu Muislamu? Yaani atembee town mzima kichwa wazi, atembee town mzima buibui iko nje, kifua yote iko nje, alafu akifika karibu na kwao ndo anakuwa ni mwenye kutaka kujistiri. Nini anaogopea wazazi wake? Anaogopea watu fulani wasikuwe ni wenye kumuona. Ama mkikutana naye town kichwa iko wazi, mtandio ndo wameziekeleza siku hizi, zinakaa kitambaa hivi, yani wanaziekelea tu kwa kichwa. Si katika mavazi ya Kiislamu. Na yote narudi katika sisi wazazi. Wazazi wetu wamekuwa ni wenye kuwaachilia watoto. Saizi katika moja katika falsafa iliyoko ni mtoto anamuongoza mzazi wake, na ni moja katika athari za kiyama. Mtoto anaambia mzazi wake, mimi usiniambie ndio usaza katika Uislamu. Hakuna. Ile aya iliyofanya katika zama za Mtume miaka 1400 mpaka sasa itafanya kazi na itaendelea kufanya kazi. Ikiwa ni katika kujistiri ni hivyo hivyo. Tuangalie katika watu kukubali madhambi ni moja katika hii.
Wazazi kuwaachilia watoto wao wa kike kukaa vile wanavyotaka, si katika jilibabu, si katika mtandio, si katika kujistiri, ni wanasema ni usasa, waacheni. Na tuangalie katika watu wenye kuleta madhara katika mujtama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arrajulu, ni mwanaume, alladhi yalbasu lubsa almar'ati. Na hii yote inatokea katika mtoto akiwa mdogo. Unasema ni mtoto mdogo, wacha avae nguo ya kike tu, hiyo si ni shati, sijui ni nguo, si ni dresi, ndo anazoea kuvaa hivyo. Ni mtoto mdogo, hajakuwa bado, mtoto yuko miaka 7 bado anavaa nguo za kike. Sasa katika amri imekuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema yule atakayevaa nguo za kike amelaaniwa, na yule mwanamke atakayevaa nguo za kiume pia amelaaniwa. Sasa hizi hapa tunakuwa ni wenye kutofautisha jinsi za kiume na za kike, na haya mavazi yalikuwa ni ya kiume. Yaani tunaleta usasa katika dini, tunafaa sijui tuvae jinsi, sijui tunafaa tuvae nini. Yaani wanatoa visababu za kutetea maslahi yao. Lakini katika wewe mwanadamu unafaa ujiangalie mila ambayo unaifuata ni mila tu Nabii Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, na yale aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saizi hata madada zetu wenye uko Nairobi wakikuja huko wanakuletea, wanakuambia sisi Nairobi hatuvai hivyo, wanatuletea Nairobi Nakuru. Na hakuna katika sijui Uislamu wa Nairobi, sijui wa Mombasa, sijui wa Kisumu na Nakuru. Uislamu ni ile ile moja, amri ni ile ile moja iliyokuja, ndugu yangu Uislamu. Si hatuvai hivyo, si tunajekelea mitandio wapi? Tushaambiwa na Imamu Shafi, katika wale wasufi wanafuata Imamu Shafi, wanaambiwa katika fiki yake ya kustiri uchi ni mwanamke mwili wake wote ni uchi, hata akiwa msikitini kule kuzungumza pia sauti yake ni uchi. Leo tunakuwa tunaachilia, tunasema ni usasa. Kuna hii sasa imekuja katika wale wanaume na wanawake wamekuja na wanasema ni kutafuta maisha. Kutafuta maisha gani? Wanaweka wasichana, wanaongezea kucha, wanaongezea nywele, ndio utamaduni. Angalia sifa moja mwanamke mchafu na mvivu ni mwenye kuweka kucha, kuongezea hizi zinaitwaje hizi masticons hizi, ni sifa ya mwanamke mchafu na mvivu. Kivipi? Tutarudi kifiki. Kifiki, yule mwanamke anayeweka kucha refu hizi, anaongezea hizi masticons hizi, kwanza katika masala ya kujitwahirisha pale katika kuingia msalani anakuwa ni dhiki. Atajitwahirisha vipi wakati kucha ndio hizo zinakaa hivi? Kwanza hiyo ni uchafu kwanza. Alafu lingine atakuwa ni mwenye kupika vipi? Tunaenda kisheria, hatusemi vitu kwa kuwa tunaona vitu, tunasema kisheria vile dini inavyosema. Akaendelea kutuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu rijalan minan nisa, amemlaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanamke, yani mwanaume ukimwangalia ako na vitendo vitimbi za kike kike, na sisi tunakaa nao tunakubali. Mtoto wako wa kiume atacheza na watoto wa kike, akikuja mara kusalimiana sijui za ajabu ajabu, kupigana mapaja, ndio vitu watu tunakaa unasema acha acheze, ni rika yake ile. Sasa anakuwa yani mtoto unashindwa ni mtoto wa kiume ni mtoto wa kike, yani ana tabia za kike kike hivi, yani mpaka unashindwa yani katika kumwelewa. Ndio mmoja alikuja akaniuliza swali, Ustaz, sasa mtu kama huyu ambaye amegeuza, amefanya mambo yake ya transgender, huyu amejigeuza geuza kwa kuwa amelelewa katika ile hali ya kuwa yeye amependa mambo za kike, akafanya transgender. Sasa mtu kama huyu ukiketi naye khalwa, umeketi naye pembeni kama vile unavyoketi na mwanamke, akakugusa na kutengulia udhu, na akiwa tena ni mwenye kufariki, sasa tutamoshaje kama mwanamke au mwanamume, ama tutamkafini hivi? Kwa sababu gani? Yote inarudi chini katika mwanamke, kuzoesha mtoto wako kukaa na watoto wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto wa kiume akishafikisha miaka 7, akifikisha miaka 7 ama 10, muhamishe. Kama alikuwa akilala na dadake, mtoe katika ile kitanda. Leo wewe unamvaisha, anakaa na wanawake, mtoto wa kiume anajilegeza, mtoto wa kike pia naye vile vile. Hapa tunaona watoto wengi katika hali wanakuwa ni wenye kutembea wamesaga watoto wa kike, wamejiachilia, na sisi tumekaa tunakubali madhambi. Ni moja katika mambo yanapelekea Uislamu kubaki jina. Na balaa kubwa iliyokuwa saizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemlaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala annamisati. Annamisa ni mwenye kuchonga nyusi sana, inaingia katika mama zetu na yote inatoka katika wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum masulan rayati, yani sote ni wachungaji na tutakuja kuulizwa kwa kila kitu tutakachokuwa tunafanya tunakichunga. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yafirru almar'u min akhi, siku ambayo mtu atakuwa ni mwenye kumkimbia, wa sahibatihi wa bani, mtu anaona watoto wake anakimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya. Unapea mtoto wako senti, unamuelekeza kama ni kijana hivyo hivyo, unampeleka anachonga nyusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemlaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuchonga nyusi. Mmoja katika wafasaha anakwambia mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana. Mwenyezi Mungu kampea nyusi, yeye akakuwa ni mwenye kuzinyoa zote ndo apake wanja. Yaani anaona hii nyusi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiko sawa, yeye lazima anyoe ndo apake wanja. Sasa katika yule mwenye kunyoa sasa itakuwaje kama ni kuchonga wamelaaniwa wenye kunyoa? Na sote sisi hapa tunakuwa ni wenye kusaidiana. Tunakubali madhambi. Unaona mtoto wa kike amechonga, ameweka mstari mbili, na pia saizi imekuja katika tabia ya watoto wa kiume pia. Unakuta mtoto wa kiume amechonga, amepiga vizuri yake, amenyoa vizuri, alafu amekata mistari mbili hapa kwenye nyusi. Akaichenga, akaitrim vizuri, akakata mistari miwili. Amelaaniwa pia huyo. Sio watoto wa kike peke yake. Sisi tunaona ni fashion, tunaona ni design. Lakini uko katika laana. Na wazazi wamekaa na watu wamekaa wanakubali. Ni moja katika vitu za Uislamu, yani Uislamu unaenda kubakia jina. Yani tunakubali madhambi, tunakaa nazo. Katika mtaa yetu imekuwa ni yenye kuendelea masala ya uliwati. Tunakubali. Kwa sababu gani? Mtu fulani anafanya masala ya kaumu Lut, tunamjua ni familia yetu, tunamwacha. Tunamjua sijui ni mjomba, kwa kuwa anatuwekaga poa, tunamwacha. Tunajua sijui ni shangazi amekuwa ni lesbian. Wasichana wengi wa Kiislamu wengi wamekuwa katika hiyo tabia. Alafu bado wanakuja kutuswalia hapa msikitini. Alafu bado tunaanza kuulizana kwa nini hatujibiwi dua. Kwa nini hatujibiwi dua? Tunaomba kila siku, tuko na khushu. Ni watu umekubali ushoga ndani ya nyumbako, katika familia umekubali ulesbian, shangazi yako sijui ni mtu fulani. Yaani tumekubali madhambi na tunakaa nao. Na mpaka ikifika wakati wa swala tunamwambia jamaa twende tukaswali, tunaswali nao msikitini. Alafu bado unategemea kujibiwa dua. Tumwangalie Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wa idh tasqa Musa liqaumihi. Musa alipotaka kuombea watu wake, kiu imezidi, kumekauka. Waliambiwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu walete istighfar baina yao. Kuna mmoja, jamaa mmoja kati yao wameketi, ameniasi kupita kiasi, alete istighfar, arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakuwa ni mwenye kujibiwa. Hapa nafaa tuangalie, kuna dua ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kwanza imekosa kujibiwa kwa sababu ya mtu mmoja ana madhambi, amepita, amemwasi Mwenyezi Mungu kupita kiasi. Alafu umma pia wamekuja kuomba dua, wamekosa kujibiwa kwa sababu ya mtu mmoja. Sasa sisi tuangalie katika mtaa yetu, tumekubali wana wasichana zetu watembee wamepasua, wamekuwa ni malesbian, wanatembea uchi, rasta wamezieka, hizo sticons wanazieka, yani tumewaachilia, tumekubali madhambi haya. Lingine, mama zetu ndo hawa wanaenda kujiuza kwa sababu ya sababu ndogo ndogo, tumekubali madamu hiyo ni maisha yake, kufa abiria. Haya, lingine pia tumekubali katika masala ya ushoga. Wasichana wetu wamekuwa malesbian, vijana wetu wamekuwa magay, na wazee wetu pia ndo kabisa wamekuwa ni wenye kupenda, yani mambo yamekuwa ni yenye kubadilika. Alafu bado tunakuja kuswali, tunaomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim. Kweli tutakuwa ni wenye kujibiwa? Na tunaswali nao hapa katika mji. Akaendelea kutuambia walfalijat, na wenye kuchonga nyusi, wenye kutoboa mwanya. Sasa inna lillahi, yani mtu anatoboa mwanya, anabadilisha umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Hakika mwanadamu hakuna yani katika maumbe, yani vile viumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoumbwa katika umbo nzuri isipokuwa mwanadamu. Lakini mwanadamu katika ile hali bado anakuwa ni mwenye kujirudisha chini. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim thumma radadnahu asfala safilin. Kwa sababu ya matendo kama haya unarudishwa chini zaidi. Sasa hizi katika hali vile ilivyokuwa, ni sisi tunafaa tujiangalie. Hii ni moja katika vitu ambazo inapelekea Uislamu kubakia jina. Sasa ukiangalia katika mtu kama yule, hakuna mwenye kuswali na hatuhimizani kuswali. Tuangalie mshairi anakuwa ni mwenye kutuambia nini kuhusiana na watu, mambo mawili yenye kuhuzunisha. Anakuambia shay'ani yahzunani, mambo mawili yanakuwa ni yenye kuhuzunisha sana. Akasema rajulun lam yudkhil almasjida illa fi janazatihi, yani mwanaume hajawahi ingia msikitini isipokuwa ile siku analetwa na jeneza, amebebwa hapa juu, la ilaha illa Allah, la ilaha, ndo analetwa msikitini. Na tuko nao hapa katika mji, wengine ni wazazi wetu, wengine ni mama zetu, yani hawakuni wenye kuswali. Lakini ikitokea kuna sherehe sijui sehemu fulani, unasikia yani anakwenda mpaka kule. Ukisikia sijui kuna zaka sehemu fulani, wanakuwa ni wenye kwenda, lakini kutoka pale kuja mpaka hapa msikitini inakuwa ni dhiki. Na sisi tumekaa tunaangalia. Juzi ilitokea sijui kule kwa bunge kuna mchele wanagaiwa, wamazee walitembea wakaenda mpaka kule. Sasa kwa Mwenyezi Mungu kuna manufaa zaidi. Na tukiangalia ni mama zetu, ni baba zetu, wengine ni mandugu zetu, tumekaa tunawaangalia. Alafu bado sisi tunataka bado tukue tunakuwa wenye kujibiwa dua. Sasa mshairi anakuambia mambo mawili anakuwa ni wenye kuhuzunisha sana. Ni mwanaume yani hajawahi kanyanga msikitini mpaka siku anabebwa na jeneza. Ya pili ndio inasikitisha zaidi. Akasema walmarata lam tastura nafsaha. Lam tastur nafsaha, ni mwanamke hajawahi stiri nafsi yake illa fi kafniha. Yani mwanamke yani katika yeye alipozaliwa kutoka amezaliwa kutoka utotoni mwake alionyeshwa kuongezea uzi, alionyeshwa kushuka makucha, kufuga makucha, sijui kufanya nini, hajawahi kujisiri isipokuwa mpaka ile siku anakufa ndo anakafiniwa, ndo inakuwa ndo kwenye kustara yake ile. Na tuko nao hapa, ni madada zetu, ni mama zetu, wengine ni wake zao, na tumekaa tumekubali madhambi. Alafu bado sisi tunajiita na Uislamu. Lingine ambayo ni mbaya zaidi ni katika vijana wetu au muallafatul qulub, wanakuwa ni wenye kusilimu, hawaelezi, wananyamaza. Sasa katika kusilimu kwao tunafaa tujiulize, wanasilimu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wanasilimu ndio wakubaliwe kufanya madhambi zao katika mji wetu wa Bondeni? Alafu wanapofariki kama alivyo tunavyoona katika hali ilivyo katika mtaa wetu, iko live. Na watu wamekuwa ni wenye kusilimu, hajakuwa ni wenye kueleza yani mtu anakuwa ni mwenye kusilimu, hana shughuli za Uislamu, yeye tu ni Muislamu jina. Alafu akifariki anatupea dhiki. Sasa tunashindwa, ni Muislamu, alikuwa ni Muislamu kweli Muislamu. Yani tunakuwa sana wenye kuvutana. Ndio ikakuwa tumeweka vitabu. Mtu akisilimu aje atoe photocopy, apewe certificate, apelekee familia, wewe ni wenye kujua. Na kweli wenye kuwekea masharti, mimi nikifariki mambo yangu ifanyike Kiislamu. Lingine ni katika hawa hawa mabanati zetu, watakapokuwa wamejiachilia wakakuwa ni wenye kupenda wasiokuwa ni Waislamu. Akakuwa msichana mzazi amekuwa ni Muislamu, alhamdulillah, kutoka utotoni mpaka utu uzima ni Muislamu, alhamdulillah. Mama ni Muislamu, mtoto wa kike, mtoto wa babake ni Muislamu, lakini mtoto amekuwa ni mwenye kuritadi. Ameritadi akaenda mpaka kanisani akabatizwa, ikakuwa yani kila kitu, yani tunaonyesha vitu zake ni live, yeye akubali Uislamu. Kwa sababu gani? Amechoka na Uislamu kwa sababu ya kujistiri na kupiga ibada kila wakati. Yani yeye amejiona ni msichana, anaona iko sawa. Yani Uislamu, wanasema Uislamu ina mambo ngumu, Uislamu inamgandamiza mwanamke, Uislamu inamfinya mwanamke, yani hana uhuria wa kufanya vile anavyotaka. Ndio wasichana wa Nairobi wanakuja kutuambia umudazi ni sasa katika Uislamu. Tunaweza weka huko tukachonga nyusi zetu tukiwa huko nini, tuko free.
Sasa msichana kama huyu akakuwa ni mwenye kufariki, inakuwa sasa ni balaa katika mujtama. Wazazi ni Waislamu, msichana ni murtad. Tunaanza kuambiwa sijui alikuwa Muislamu, sijui alisilimu, sijui alikujaga akatubia akakuwa ni Muislamu. Yani inakuwa ni balaa juu ya balaa. Na sisi tunakubali. Yani live sisi watu tunaona kabisa huyu kabisa huyu anaenda sehemu fulani, huyu si Muislamu. Lakini akifariki tunaambiwa alitubu, akasilimu tena. Yani tunakubali madhambi juu ya madhambi, alafu bado tunategemea tutakuwa ni wenye kujibiwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni wenye kutuuliza fa aina tadhhabun, tunaelekea wapi? Na katika aya nyingine akakuwa ni wenye kutuuliza in ahsantum, ikiwa mtafanya wema, ahsantum li anfusikum, mmejifanyia nyinyi wema. Ikiwa mtafanya wema, mmejifanyia nyinyi wema. Wa in asatum, na pia vile vile mkiasi nyinyi wenyewe, fa alaiha, pia ni juu yenu. Anafaa tujiangalie tunaelekea wapi. Kama saizi hali vile ilivyo saizi, tukipea miaka 5 tutakuwa wapi katika Uislamu? Tutakuwa tunaitwa Muhammad, tutakuwa tunaitwa Shaban, tunaitwa Saidi, yani katika ni majina peke yake, lakini ile haiba ya Uislamu hatuna kabisa. Tujiangalieni ndugu yangu Uislamu, mpaka hapa tutakoma. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ninyi kusikia na kufuata. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, katika tangazo kule Makarim wamekuwa ni wenye kuweka zile courses, kuna kushona ile ya cherehani, kuna kompyuta na pia wameongezea pia masala ya plumbing. Ikiwa kuna kijana yote ama yoyote anataka kujiunga pale Jumatatu inshallah, mnaenda pale mnajiandikisha inshallah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.